Number one, nyinyi delegates mmechaguliwa na watu. Oh, chairman sema jina tu.
Thank you, sir. ODM. Kibera hoye! Kibera hoye! Sina mengi, mkubwa ako kwa jukwaa, tutaongea nyumbani Kibra.
Simone heshima. Sasa ukiona mimi ni chairman, ukuje na madharau yako, shauri yako, utakanyaga tu. Sasa wamama sisi tunawaheshimu sana. Tumejua wale wamefanya kazi kwa chama ODM. Kuna wale walipewa viti, Madam President Syengo katika kaunti ya Nairobi. Yale majina tulipeana sio yale majina walipewa. Na hiyo correction lazima ifanywe. Kwa sababu sa nomination tunaangalia wale wamepigania chama na wale hawajapigania chama. Namuita. Najua. So mimi nataka kusema tu nimewashukuru sana kwa hiyo time nimekuwa na nyinyi kama chairman wenyu. Nimejua mama amepigania chama hapa sana. Nyinyi wote mmepigania chama. Na moving forward, chama yetu ni ODM. Hiyo ndio nyumba yetu. Hata kama kuna any other arrangements, nyumba yetu ni ODM na kiongozi wetu Raila Amolo Odinga. Na mi nasema kila kiongozi apatie Raila heshima. Kama wewe unaona Raila hauna haja na yeye na unaona wewe umetosha, jenga chama yako alafu uendelee na mambo yako, tuachane kwa uzuri. Baba akisema maneno sisi tunamheshimu. Wale tumekuwa kwa hii chama tunakubaliki heshima ya baba. Na baba ni baba siku zote. Ama ni uongo? Ya pili, heshima pia ni ya muhimu. Wamama na vijana wanapigania hii chama sana. Lazima pia tunikiwe heshima. Ya tatu, isha kwenda Mombasa. Mombasa lazima tukiweko kama Nairobi na tujakilishe. Wale machairman kuna wale majina tumewapatia ya kila officials yule tumeambiwa tulete. Na mimi ningesema tukingojea uchaguzi ya county tumalize, then tuanze safari yetu. 2027 ODM hatutakubali mambo ya zoning tena kwa hii Kenya. Hakuna zoning, tuko na 85 wards, tutaweka candidates. Ni kweli ama si kweli? 85 wards tutaweka candidates. 17 constituency tutaweka senator, tutaweka governor, tutaweka women rep, tutaweka ule yoyote anataka kuingia kwa, anataka kiti ya governor akuje kwa ODM. Na mi pia nataka kwa hiyo kiti ya governor kwa ODM. Kwa hivyo kama kuna mtu anataka kusimama, tukutane kwa de. Hatutaacha ODM yetu wazi, ati tunaacha wazi. Kwa hivyo mi pia nimesema, kwa hivyo wamama oye, mimi pia si nimetosha? Nimeongoza chama ama sijaongoza? Nimesimama wana baba ama sijasimama? Najua kuna wengine hawezi kupenda mambo nimesema, hawezi pendwa na kila mtu, lakini gari lazima ianze. Gari lazima ya. So mtu yote ataka kiti aingie kwa ODM. Hatutaacha kiti yote wazi na tupee mtu yote kiti, na sisi tunaunga broad based kwa sababu ni baba alitupea, alikubali tuende kule. Wamama oye, mimi yangu itaishi hapo, sitaki kuna mambo mengi. Mimi nawaheshimu. Asanteni sana kunisapotia miaka yote na naendelea kuwasimamia nione chama imeimarika chini ya Raila Amolo Odinga. So nafasi hii nataka kila mama asimame. President wetu wa kina mama Madam Beth Syengo, mkaribishe na makofi hiyo.
Bado? Kwa hivyo chair ni nani? Si ndio? Yeah. Na mimi kama chair wenu wa national 47 counties, county ya Nairobi, ninatambua chair aliye kwa kiti ni Catherine Opio. Sawa sawa. Uchaguzi ikifanyika, mimi sitakataa wale watachaguliwa, Si ndio? Na kaunti zote 47 si watachaguana. Kwa hivyo hata Nairobi ikuwe na amani na wachaguane kwa amani. Kama Catherine atarudishwa, si tutaendelea na kazi? Ama ni aje? Si iko hivyo? Na mimi kama mama wa Kenya mzima, wengine wakiniita pia, si nitaenda tu, kwa sababu mimi ni mama wa wote. Sawa sawa. Kwa hivyo tusikuwe na mgawano kwa chama. Na mimi nataka kutangazia siku ya leo nikiwa hapa tukisherekea miaka 20 ya chama cha ODM kwamba mimi nasimamia amani, mimi nasimamia umoja. Ni lazima tuwe na umoja kwa chama, ni lazima tuungane pamoja, tusonge mbele kama chama kubwa. Sawa sawa. Basi niseme hivi, halo, mnanisikiza? Hata mtoto mama sisi ndio uzaa. Ukizaa mtoto afike miaka 20, si ametoka kwa mikono yako? Amepata ID, anaweza piga kura, anaweza songa mbele. Kwa hivyo chama cha ODM imefikisha miaka 20. Ndio sababu leo tunaenda kukata keki ya Nairobi County, kwa sababu tunasherehekea miaka 20 ya chama cha ODM. Sawa sawa. Mheshimiwa, naona ukija. Okay. Sasa tuko hapa, hata nimesimamisha kazi ingine nikuje, maana nimealikwa. Sawa sawa. Na ninatangazia wale wengine wote wakiniita nitaenda, kwa sababu hata uchaguzi ya national ikifika, si hata mimi nataka kuendelea na chama jameni, kwa kiti changu, si ndio? Kwa hivyo wote watokelezie, waniite niende, na wakati wetu ukifika wa national niwaite pia. Kwa hivyo nataka tuende tukakate keki ya miaka 20 kusherehekea chama cha ODM. Kwa
Mungu ni mwema kila wakati. Asanteni sana. Leo ni siku ya wamama. Sisi tunataka kwenda Mombasa na tuwezi kwenda Mombasa kama tujafanya party yetu ya ODM at 20 Nairobi. Wamama mpo? Wamama eh? Leo lazima tukate keki yetu ya ODM at 20. ODM at 20 meaning ni tangu tuanze chama chetu mzuri cha ODM leo ni siku 20. Sawa sawa. Na tunasherekea. Hello? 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 Ni miaka 20 na tunafurahia tena. Leo ni siku kuu kwetu, tunasherekea tena, tunamsifu tena, tunamuinulia Baba Raila Amolo Odinga kofia, kungoja chama chetu mpaka miaka 20 ambayo haijaanguka chini. Tunapita, tunanyang'anywa, chama chetu iko imara, sisi pia tuko imara. Halo, halo, halo. Raila Odinga tibim, Baba tibim, Baba telala, Baba eh, Baba eh, Baba eh. Chama tunaona mingi inakuja moto moto, inadidimia, inaenda. ODM sisi tuko imara kama simba, chini ya chairman wetu Baba Jaso, Mheshimiwa Aladwa George, tukiwa hapo na Stanzo, tukiwa na Ochieng Jara, chairman wote, chair ladies wote, Catherine Okoth pia ndani hapo. Halo? Halo? Mimi kama Catherine, tangu chama ianze nimekuwa loyal kwa party. Baba akisema left, right, forward, backward, tangu hiyo siku mpaka wa leo sijawahi kukua madoadoa, sijawahi kwenda mahali popote because mimi ni wa Baba Raila Amolo Odinga.
Tukinyang'anywa sisi ndio tuko Karen. Tukiwa na raha sisi ndio tunaenda Karen. Karen hatuendagi kuomba viti, tunaenda kupledge our loyalty kwa baba wetu Raila Amolo akiwa na mama wetu Ida Odinga, si ndio hivyo? Sisi kama wamama nimejaribu sana tena sana. Mnajua hii party yetu haina pesa, si mnajua hivyo? Lakini mama network, mama network, nikipata mahali mimi nafanya network. All chair ladies sahi wako hapa, si umeona wako hapa wote? Si wako hapa wote because wananipenda na mapenzi ile nilikuwa nawaonyesha, ndio maana wako hapa. Na ya pili, saa hii sasa nilishamalizana na chair ladies. Saa hii nataka kufanya kazi na chair ladies wa ward na delegate. Hello? Saa hii nataka kufanya kazi chair ladies wote wa ward wasimame. Simamani. Simamani. Hello? Hello? Naomba mkae chini. Saa hii mimi niko na nyinyi 85 wards plus delegate. Nafikiria kuna siri zote nimeshawaambia strategies vile tutafanya kazi. Nyinyi nataka tufanye network sawa sawa. Mimi naitwa Mama Network. Nikigonga mlango lazima nifunguliwe. Nikigonga mlango lazima nitoke na kitu. Kwa hivyo wakati hii ni chair ladies na delegates na Mama Network. Na mama, nashukuru sana President wetu Beth Syengo na Perpetua Mponjiwa mheshimiwa. Wako na NGS ambayo inaitwa CMD, imesaidia wamama. Beth Syengo, naomba chair ladies wote na delegates waende Mombasa, waende Kisumu, waende mpaka Dubai, waende waoge. Tutaenda, tutaenda. Chair ladies mpo? Tutaenda CMDs. Nilianza na nafikiria kuna wengine nimeita na tutaenda. Hata hii Nyinam nimeshaongea na nyinyi, tutaenda tena, tutasherekea maneno ya Nyinam. Ya tatu, halo, ya tatu, mimi, we are the founder of Orange Women Democrat. Orange Women Democrat. Tuko hapa na Monica Meo Sumama. Tuko hapa na Kadudu Sumama. Tuko pale na Beth Syengo Sumama. Hao ni baadhi wa wale wako hapa ambayo walianza Orange Women Democrat. Sasa ni 20 years. Ukweli ama si kweli? Tulikame out tukachagua president wetu ambaye ni Beth Syengo, na ameshakalia hiyo kiti na matako yake mbili. Na hiyo kiti yako Madam President bado utakalia. Bado utakalia. Juu kazi yako ni mzuri. Tuko hapa na Madam Senator, secretary wetu, secretary ya women ako hapa. Mnamuona? Mnamuona? Sitaki kuwachoshesha. Mimi kama Catherine nimesimama kwa ile kiti tu nilikuwa. Uchaguzi ikiitwa, nyinyi delegate wale watanichagua, amkani chairman Aladwa waone. Delegate wote, delegate wote, delegate wote. Asanteni, kaeni chini.
Asanteni, kaeni chini. Ya mwisho, Mheshimiwa Aladwa, mimi nimefanya kazi ya party muda mrefu sana. Kama sijawahi kuwa chair lady muda mrefu sana. Lakini lengo langu la kwanza ni baba afike State House. Hiyo ndio kilio yangu ya kwanza. Tufike Canaan. Saa hii tunataka voter registration imeanza. Wamama tujimwage kwa vijiji, tutafute kura, kura ya Raila Amolo Odinga 2027, 2027 ashinde yule mtu, azunguke, ashinde tena azunguke, ambaye ashindwe kuiba. Ni sawa ama si sawa? Ni sawa ama si sawa? Ni sawa ama si sawa? Kazi yangu kubwa, kwa nini nataka nirudie chair lady? Mimi nataka nifike na baba Canaan. Sijafika Canaan. Lazima nifike Canaan. Lazima baba afike Canaan. Lazima baba afike Canaan. Tukifika Canaan, bas. Sasa yule anataka kiti akuja achukue. Asanteni na mbarikiwe.
Asante sana Madam Catherine. Nataka kutambua uwepo wa chairman wa Kibra, Mheshimiwa Jekonia Junga. Nimeona.